Bwana, mambo vipi? Leo nimekuletea mwendelezo wa series kali inaitwa Penzi la Mtoto wa Boss na Dada wa Kazi. Kwa hiyo hapo utapata mwendelezo wa episode 44 na episode zinazoendelea, kwani katika Donta TV tumeishia episode 43. Hivyo basi, kama ni mara yako kwanza kutazama video katika chaneli hii, naomba uguse neno subscribe kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata miendelezo ya movie kali zote ambazo zinaruka pale mjini YouTube. Kama kawaida yetu Akachacha TV huwaga atubahatishagi, kwani mwendelezo wa episode ambazo zimepita nyuma tumewaletea na vingi sana vimetokea kama vilivyo. Hivyo basi, kama ni mara yako ya kwanza, naomba utege sikio unisikilize kwa makini ili kujua mwendelezo nini kitajiri katika episode ya 4, episode ya 44 katika movie yetu ya Penzi la Mtoto wa Boss na Dada wa Kazi kutoka pale Donta TV. Episode ya 43 tulianza pale ambapo inaonekana Tina anakataa ombi la wazazi wake la kumshikia mimba Dennis, lakini baadaye akakubali, kwani naye alishaanza kumpenda mdogo mdogo. Hivyo basi, kwa tetesi ambazo ziliopo ni kwamba katika episode ya 44 Tina atafanya hivyo, na hiyo ndio itakuwa nguvu kwa Dennis, kwani atakuwa na ubini katika familia ambapo ataweza kumiliki zile mali, na kama unavyojua njama ya Dennis ni kuchukua zile mali, na Tina tayari alisha sign mikataba ambayo inamruhusu yeye kufanya hivyo. Lakini mbali na hapo, tumeona pale karatasi za nyaraka ambazo Latifa alikuwa akizisubiri pamoja na Dennis, nazo ndo zishakuwa tayari na wote kwa sasa wanasubiri tu bomu lilipuke. Hivyo basi, katika episode ya 44 na 45 tunaenda kushuhudia kina Tina akiwa katika hali mbaya ya kiuchumi, kwani mali zao zote zitakuwa zimenyang'anywa kama wao walivyokanyang'anya ile familia ya Kevin. Lakini ukiachana na hilo, katika episode ya 44 tutaona Dennis anaanza kuonyesha makucha yake kwa ile familia, kwani mpaka sasa familia hakuna chochote kinachojua juu ya Dennis. Wanamuona kuwa ni mtu mwema na mtu ambaye anafaa kuiongoza ile familia na kulinda mali. Lakini kwa upande wa Latifa, yeye katika episode ya 44 tutaona naye jinsi atakavyomsaliti Dennis, pamoja na episode ya 45 tutaona jinsi atakavyomsaliti Dennis na kuchukua zile mali na kumfanyia mpango mzima mfalme wetu Kevin, kwani Latifa yeye bado moyo wake upo kwa Kevin. Mbali na hapo, mpenzi mtazamaji, katika episode ya 44 tunatarajia kumwona Kevin pamoja na Latifa kupata mtoto aidha ujauzito, na kama mlivyoona vile katika episode ya 43 Kevin na Loveness tayari washaanza kukutana kisiri chumbani. Kwa hiyo tunategemea Loveness aweze kupata mtoto au mimba katika episode ya 43 na katika episode ya 44 na episode ya 45. Mbali na hapo, kitu kingine ambacho nimekipenda katika hii series, katika episode ya 44 tunategemea kumuona Tina akiwa katika hali mbaya ya msongo wa mawazo, kwani katika episode ya 43 tumeishia pale ambapo amempelekea Dennis Carter, amempelekea Kevin karatasi za nyaraka ili asaini kuhusiana na taraka, na Kevin alisaini bila hata ya kuonyesha wasiwasi wowote, jambo ambalo limemuumiza sana Tina. Kwa hiyo Tina baada ya pale atarudi nyumbani katika episode ya 44 atarudi nyumbani huku akiwa mnyonge sana, kwani kitendo kile kimemuumiza sana na atakuwa anawaza juu ya taraka ambayo ameenda kuiforce ni jambo ambalo ni baya, na kama unavyojua Tina analazimishwa tu na Dennis pamoja na wazazi wake ili mradi tu ndoa yao iweze kupita kwa urahisi. Kama unavyojua mpaka sasa Tina alikuwa ni mke wa Kevin, lakini baada ya kupata ile talaka, ina maana ni tayari wawili hao wameshatengana, maana mwanaume alisha sign zile karatasi za talaka na aliomba peni hata bila ya wasiwasi, huku anafurahi kabisa, kwani Kevin naye tayari alishapata mrembo ambaye ni Loveness na wanaishi pamoja kwa sasa. Kama unavyoona wanakutana usiku, mazawadi kama yote. Kwa hiyo katika episode ya 44 tunategemea kumuona Tina akiwa katika msongo wa mawazo na kususia baadhi ya vitu kama vile kuwa karibu tena na Dennis na kujitengatenga, kwani jambo ambalo Kevin amemuonyesha la kumpa talaka bila hata kuweweseka ni swala ambalo litamuumiza sana. Mbali na hilo, mpenzi mtazamaji, tunategemea kumuona mama Kevin akishtukia mchezo ambao unaendelea kati ya Kevin pamoja na Loveness, kwani wawili hao kama nilivyosema kuwa wanakutana usiku na bila hata mama kujua, huku akiamini kuwa mama amelala. Kwa hiyo katika episode ya 44 tunategemea kuona mama anashtuka juu ya suala la wawili hao kukutana katika sehemu ambazo za siri, lakini pia tunategemea wasii na kuwashauri kuwa wakutane katika maeneo ambayo rahisi, halali na yeye atalizia, kwani kama unavyojua mama Kevin hana wasiwasi kabisa na Loveness, lakini pia hana wasiwasi kabisa na mtoto wake Kevin. Ukiachana na hilo, tunategemea hali ya kina Kevin katika episode ya 44 na 45 izidi kuwa mzuri. Kama unavyojua sasa hivi Kevin kashapata kazi, hata kama kazi yenyewe ni ngumu, lakini inatosha kuwalisha familia. Lakini pia Loveness na yeye kazi zake za kuuza mboga mboga na matunda pia anategemewa katika kuwalisha familia. Kwa hiyo nategemea hali ya kiuchumi ya familia iendelee kuimarika. Lakini jambo ambalo nalisubiria kwa hamu ni kuona pale Latifa anazichukua zile mali za kina Tina na kuzipeleka kwa Kevin. Ijapokuwa Kevin kwa sasa hana shida kabisa na mali, lakini katika episode ya 44 na 45 tunategemea kuona akina Kevin wamepata mali zao kupitia mgongo wa Latifa ambaye yeye anasuka mipango yote ya kuziteka zile mali bila hata Dennis na Tina kujua. Hivyo basi tunategemea hayo, lakini swala jingine ambalo linanisikitisha lakini pia tunalitegemea kuliona katika episode ya 44 ni kuhusiana na tabia ya Kendi. Kama unavyojua Kendi tayari ashaanza kuvuta sigara, kwa hiyo na mambo machafu machafu mengine, pia hapendi kuulizwa kuhusiana na safari zake. Kwa hiyo tunategemea kuona Kendi akiumbuka katika hivyo vitendo kama vile uvutaji wa sigara pamoja na vitu vingine, na pia unategemea kuona akisema ukweli juu ya sehemu ambayo anaenda kila siku. So tunategemea hivyo vitu katika episode ya 44 na episode ya 45. Lakini pia katika episode ya 44 na 45 tunategemea kumuona Dennis akiumizwa kutokana na suala ambalo kwa sasa linaendelea la mali, ugombanifu wa mali, maana kila familia inataka zile mali, na kama unavyojua ukiwa juu ya ngazi kila mtu anataka kukushusha. Kwa hiyo unategemea Dennis akiumizwa kwa swala la kupokonywa mali na Latifa, lakini pia akiumizwa kutokana na mahusiano, kwani Latifa hatompenda tena, maana pale Latifa yupo kwa ajili ya zile mali. Ni hayo tu. Kwa hiyo naomba utege sikio, guse na subscribe ili kuweza kupata mwendelezo mwingine ambao utakuja hivi karibuni ukihusiana na episode 45 pamoja na episode 46. Hapa tunakuletea vitu vikali, vitu ambavyo ni real na vitatokea katika hizo episode zinazokuja. Asante.